Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku. Leo tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2025 saa 12 asubuhi. Tunaendelea kutafakari mambo 10 kutoka kwa mama mwenye chupa ya mafuta na mtumishi wa Mungu Nabii Elisha ya kiuchumi, ambayo tunaona kutoka kwa huyu mama kiroho, kiuchumi, mambo 10. Tayari tumeshaona mambo manne, unaweza kufuatilia vipindi vyetu vilivyopita. Leo nataka nikupe jambo la tano. Jambo la tano la kujifunza kutoka kwa mwanamke mjane mwenye chupa ya mafuta na mtumishi wa Mungu Elisha. Jambo la tano ambalo tunaona hapa na tunahitaji kujifunza, huyu mama alichagua kujibu maswali magumu, au alichagua kujibu swali gumu, na hili likamsaidia kupata suluhisho la matatizo aliyokuwa nayo. Wewe unapokuwa na changamoto ya kiroho ikiwemo ya kiuchumi, unachagua kujibu maswali gani? Maswali unayochagua kujibu yataamua matokeo ya unayotaka kwenye maisha yako. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, utagundua ule mstari wa 3, nafikiri Elisha alimuuliza huyu mama baada ya kuwa mama amemwambia matatizo yake. Mstari wa 3, Elisha akamuuliza maswali mawili. Waswahili wangeweza kusema back to back, yani kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni uchaguzi wa mama ajibu swali gani, kwa sababu yameulizwa kwa wakati mmoja, au ajibu yote mawili au achague swali la kujibu. Kwa hiyo unaona mstari wa kwanza anamwambia mtumishi wako, mume wangu amekufa, na wewe unajua alikuwa anamcha Bwana, aliyemwia amekuja ili awatoe wanangu wawili kuwa watumwa wake. Na alivyosema hivyo, unaona mstari wa pili. Mstari wa pili Elisha anamuuliza maswali. Elisha akamwambia, angalia, swali la kwanza, nikufanyie nini? Kabla hajajibu akamwambia tena, niambie, una kitu gani nyumbani? Maswali mawili kwa wakati mmoja. Yule mama akasema, mimi mjakazi wako, angalia sasa, mimi mjakazi wako sina kitu ila chupa ya mafuta. Elisha alimuuliza maswali mawili kwa wakati mmoja. Kwanza, nikufanyie nini? Kwangu naona hili lilikuwa swali jepesi. Jepesi pia kwa sababu huyu mama alishasema shida yake, na madeni, watoto wangu wanataka kuchukuliwa kuwa watumwa. Kwa hiyo kwa Elisha kumuuliza nikufanyie nini, ilikuwa ni swali jepesi kujibu. Nisaidie kulipa deni, nilitie mnada changizo kanisani, nipate fedha nikalipe deni, wanangu wasiende utumwani. Tungechagua hivyo kwa sababu wewe Elisha, wewe ni mkuu wa chuo cha manabii. Kusanya manabii wote, tumtetee nabii mwenzenu aliyekufa, changisha, pitisha bakuli, changisha, tupate hela tukalipe madeni. Mimi nataka niwe free na madeni kwa sababu huyu ametumika kwenu. Ndivyo watu wanavyofanya. Swali jepesi ambalo lingestahili majibu mepesi. Kimsingi Elisha aliuliza hili swali la kwanza tayari limejibiwa na yule mama, na mama akajua hilo. Ilivyokuja kwenye swali la pili, niambie una kitu gani nyumbani, hili mama alichagua kujibu. Ni kama mama alikuwa anamwambia Elisha, swali lako la kwanza nishakujibu, huwezi kuniuliza swali ambalo nishakujibu. Ila la pili umeuliza swali sahihi, una kitu gani nyumbani? Yule mama akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Alichagua kujibu swali gumu la pili. Na unaona ni gumu kwa sababu kwanza alivyoanza kulijibu alisema sina kitu. Baadaye akasema ila. Ila maana yake ni kitu amegundua katikati ya kujibu, chupa ya mafuta. Mawazo yake ya mwanzo ni sina kitu, ndio maana anadaiwa, ndio maana watu wangu wanakuja kuchukuliwa. Katikati ya kujibu hilo swali gumu, nafikiri alikuwa anatafakari zaidi, akapata ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hapana, sio kwamba sina kitu, nina chupa ya mafuta. Na kutokana na jibu la swali la pili, Elisha akamwambia enenda ukatake vyombo. Akampa suluhisho kutokana na jibu la swali la pili. Wewe unachagua kujibu maswali gani? Unachagua kufanya jambo gani unapokuwa una shida ya kiroho ikiwemo ya mafanikio ya kiuchumi? Sijajua unaabudu wapi, unasali wapi, lakini mimi huku ninakosali na kwa umri huu ambao nimekaa kanisani, ninaona watu wengi sana wakichagua kujibu swali la kwanza la Elisha, ikiwemo watumishi wa Mungu. Ni kawaida unaona mtumishi wa Mungu amestaafu, hali yake ya kiuchumi ni ngumu, Pengine hata ana shida ya kutembea kwa sababu ya umri mkubwa, lakini bado anazunguka makanisani kwenye ibada. Lengo achangiwe pesa, apewe sadaka ili imsogeze kwenye maisha. Anachagua kujibu swali kiwepesi na kufanya vitu vya kiwepesi ambavyo havimpi mafanikio ya kiuchumi. Wengine hata wakionekana kanisani, wachungaji walioko wanakasirika kwa sababu wanajua atakuwa tu mzigo, atataka tu aombe sadaka, atataka achangiwe. Amekuja si kwa sababu anapenda ibada, kwa sababu hali yake ni ngumu, sehemu ya kukimbia ni kanisani. Angetaka waweke kapu watumishi wa Kristo wamchangie ili aweze kusogeza siku. Chagua kujibu maswali mepesi kwa matendo mepesi ambayo hayampi mafanikio ya kiuchumi. Huyu mama hilo swali hakuchagua kulijibu. Kimsingi ni kama alishalijibu. Kwa hiyo akaamua kujibu swali gumu, una kitu gani nyumbani? Kumbuka nilivyokuambia jana, kila mtu ana kitu cha kumsaidia kiuchumi. Mama aliuliza swali pengine kwa mafundisho ya mmewe au kwa kuijua Biblia au tu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, akagundua hili ni swali limelobeba majibu, limelobeba suluhisho la matatizo yangu. Akachagua kulijibu hata kama ni kwa kukosea mwanzoni, kwa kusema sina kitu, lakini Roho Mtakatifu akamwonyesha no, una chupa ya mafuta. Akachagua kuanza na hiyo chupa ya mafuta, na maelekezo yaliyofuata ya Elisha, sio Elisha amfanyie nini, iliendana na ile chupa ya mafuta ambayo alikuwa nayo, ni kitu alichokuwa nacho. Ukisoma mstari wa 4, wakati Elisha amempa maelekezo ya kuchukua vyombo vitupu, mstari wa 4 anampa maelekezo, anasema kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Angalia, Elisha hayupo tena, ameshatoa maelekezo, anasema wewe na wanao mkajifungie ndani, mkamimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Maelekezo amempa. Mstari wa 5 anasema basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo. Kwa hiyo majibu ya kile alichokuwa anakitaka yalikuwa ndani yake yule mama na nyumbani kwake na watoto wake. Elisha alikuwa amebeba kumpa jambo analotakiwa kufanya, lakini yeye ndiye alitakiwa kulifanya na watoto wake. Wewe, Mungu ameweka ndani yako uwezo na suluhisho la kubadili maisha yako. Unaweza kuwa unahitaji neno la kinabii na ni sehemu ya muhimu sana kama tulivyojifunza kwenye Agano, hasa kupitia baba wa kiroho. Lakini usiache baba wa kiroho akufanyie, wala usimwangalie kama yeye ndio mwenye kutenda. Kisha kupa neno la kinabii, lifanye lako na watoto wako na nyumba yako. Jifungie wewe, fanya kile ambacho Mungu anakutaka ufanye. Jifunze kujiuliza maswali magumu, jijibu. Hata kama mwanzo utakosea kwa kuona huna kitu, tafakari tena, jijibu maswali magumu, tafakari tena, jijibu. Utakapopatia jibu la maswali magumu, hapo muujiza wako umefungwa. Mungu akubariki sana. Karibu kesho tuendelee na tafakari hii ya mambo 10 kujifunza kwa mwanamke mwenye chupa ya mafuta, mke wa nabii aliyefariki na mtumishi wa Mungu Elisha. Uwe na siku njema. Amen.